Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Eyo, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Sadi TV? Eyo, puko poa. Siku ya leo wananitaka Bienvenue Mapenzi Almasi au ukipenda niite Zenshen au Mbavu Moya kwenye mic. Siku ya leo nakuletea mganga wa Bede Mauzo, ni shabiki sugu wa Bede Mauzo, lakini isitoshe tena ni tuseme ni pati kubwa ya Bede Mauzo ambaye amehusika kwa wale ambao wanaelewa michezo hapa nyumbani kwetu wanasema ya kwamba Chambre Noire. Kwa tuseme mzee hapa ndo amehusika. Nikaona sio vibaya nibonge naye nikuletee mengi ambayo nafahamu na ambayo yafahamu. Kama kawaida wabongo wanapenda kuniita Sela Kapensi, wanangu wa channel wanapenda kuniita Zensha, nao wanapenda kuniita Zena kwa kufupisha zaidi. Kaa hapo hapo kwenye screen yako ili ushuhudie mengi na usikie atakavyosema mtu wa Bede Mauzo hapa. Kwa kupata update zote kupita Sadi TV, subscribe, share na comment, utakuwa umeshasikia janja sana. Nyuma kamera amehusika nani? Mason OG. Nakwenda kubonga naye hivi mzee wetu atuambie mengi na machache kuhusu timu ya Bede Mauzo. Jambo mzee. Habari za saizi?
Nzuri.
Okay, pole na majukumu ya kazi.
Asante shapo.
Labda siku ya leo mechi ya Bede Mauzo ambao mnakwenda kupambana na timu ya Etoile. Labda unaona ugumu siku ya leo uko upande gani?
Leo una ugumu kweli, lakini natumaini hii mechi tutapiga moja tu.
Na
Mechi ni ugumu, lakini natumaini tunafunga moja.
labda kwa uwezo ambao ulipewa na mababu kwa sababu ya kuifanya timu ya Bede ifike sehemu kwa mechi ya siku ya leo, una uhakika wa kwenda na pointi 3 za mchezo?
Ya,
Uhakika ni lazima unakwenda nao.
uhakika ni lazima kabisa.
Na pia naona ndugu zetu, kuna ndugu zetu ambao wanakushangaa sana, ndugu zetu upande wa Burundian ambao wao kabisa kwa mila zao mambo kama haya waga yapo sana, lakini kwa sisi wa Kongo hususan sisi wa Bembe tukionaga hivi tunasema ni kitu ambacho tunaelewa, maana ni vitu vya asili yetu sisi. Labda ujaona changamoto nyingi sana baada ya ndugu zetu wa Warundi kukutazama sana na kukushangaa?
Changamoto lazima iwepo kwenye kazi. Yo, na jinsi wanavyonitazama mimi, nikizani ndo mara kwanza yao kuniona mimi, na mavazi haya ambayo nimevaa mimi ni mara kwanza yao kuyaona. Ya, na
Yes. Na pia tuseme kwa hali uliokaa na watu ambao wanawasiliana sana na mababu zetu ambao wametangulia, tuseme ndo wanapenda kutumia style kama na hizi. Na labda kwa uwezo ambao unaotumia wa kuongea na mababu zetu, labda tuseme ni ulirisi nyumbani au ndo tuseme mababu tu walitokea kukupenda na kuona ni kijana ambao wamekuamini wakaamua kuishi na wewe kama hivi?
tuachane na hiyo mada. Yo, haya mambo so nimeyafanya kwa ajili ya timu yangu mimi. Ya, na ninapofanya hivi haijalishi eti mababu wala sio mababu. Yaani sasa hapa niseme nimejitolea peke yangu, au ndo tuseme mimi hapa ndo shabiki sugu sasa, sijui unanielewa. So ukiona mambo kama hayo ujue ndo sio mababu wala sio vitu vingine, ni mimi peke yangu mimi. Yaani hapa nipo binafsi, yaani jinsi nilivyo na ndo jinsi yaani hapa sina kitu chochote kabisa. Yaani hapa niseme tu, sitosema sana mambo kama hayo, maana isije ikatokea mpaka nikasema hata vitu ambavyo ndo yaani sitaki niongelee sana.
Okay, na labda ulisema tukuite nani?
Yaani mimi, yaani kwa majina ambayo mimi naweza kataka kabisa watu waniite mimi ni mganga mauzo.
Nani?
Mganga mauzo.
Mganga?
Mauzo.
Mganga wa mauzo.
Ya, inatosha hiyo.
Lakini nadhani mechi ya siku ya leo ni mechi muhimu sana kwa upande wa timu ya Mauzo.
Ya, leo yani mechi ya leo niseme kama ngumu, lakini kwangu mimi hakuna hata mechi ngumu yoyote ile. Ya.
Pamoja na mganga wa mauzo kila kitu kinakwenda fresh kabisa.
Kabisa ni kinaenda yararara.
Naona hadi majirani wa Etoile wanasema hala mauzo.
Ni lazima sisi tuna Bede so kijiji. Ya, Bede so kijiji kabisa. Bali Bede ni nani? Tuseme
Naona
hospitali, tuseme ni kama hospitali vile tuseme.
yes.
Ya, yani Bede so kijiji ni hospitali. Tuseme kama Dar es Salaam, ya ndo kama Bede. Yani Bede so kijiji. Yani yule ambaye anajua eti Bede ni kijiji atoe kwenye akili yake kabisa. Bali Bede so kijiji.
Safi, naweza nikaongea na kijana ambaye anakusaidia.
Shadada kabisa. Jinsi.
Oh. Inakuwaje mzee?
Fresh.
Uko poa?
Uko poa.
Gonga tano. Okay, labda kwa issue za kumsaidia na nili ndugu yetu hapa, mambo kama unavyofanya, azikupi changamoto wewe kama wewe?
Hamna changamoto yoyote blaza, kawaida tu.
Ulisema kwanza tukuite nani?
Dogo B.
Dogo?
Dogo B.
Dogo B.
Ah, Bede.
Unaishi Bede? Mjanja wa mauzo. Okay. Ulianza kushabikia timu ya mauzo toka ukiwa na miaka mingapi?
Nilivyojua timu ya Mauzo tena nikaanza kushabikia timu ya Mauzo.
Wow. Labda kwenye mifuko yako hapa vitendea kazi kuna kitu gani na kitu gani?
Kuna hii hapo matete na
Naomba waoneshe watazamaji kidogo. Naomba ninaweza kushikia.
kuna matete, kuna mkia wa ng'ombe, manyoa.
Chomoa waone tu kidogo.
Kuna ng'ombe na manyoa na haya hapo matete na poda.
Mkia wa ng'ombe. Okay. Labda kwa kushika vitu kama na hivi havikuweki na hofu kiasi fulani.
Hamna, hakuna hofu yoyote.
Kawaida tu.
Kawaida.
Shukrani sana, nikutakie kuwa na siku njema.
Sawa na kwa.
Okay. Oya wewe mtoto ulikuwa wanaitaka Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Waoni wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zenshin kutoka Zani Family. Nyuma kamera amehusika Mason OG. Hii hapa ni Sadi TV. Ili kupata mengi hapa nyumbani kwetu, subscribe, share, like na comment. Utakuwa umetisha sana. Na shout out zimuendee sana mwanangu wa faida ambaye yuko United States, na mkubali sana Angela pamoja na Zena. Bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.